Yo, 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 it's another beautiful day. This is Kiswahili TV all the way from the Geredi Boss, the Geredi yetu yetu. Mimi naitwa Deko B na kusogezea mastori yanayo trend na vitu vikali kama hivyo katika mitandao pamoja na masuala ya kijamii. E bana, leo tuko na kitu kikali kabisa kutoka kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, mtu mzima, Bwana Bakhresa au vipi bana? Basi kumbuka Harmonize alikuwa na ngoma yake basi ngoma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Deka ambayo alifanya na vijana wetu kutoka katika kundi la Mabantu. Basi Harmonize amekuwa na ngoma ambayo alikuwa ni remix alipiga na wao vijana wa kundi la Mabantu, lakini baada ya hiyo pia walikuja kufanya ngoma ambayo ilikuwa ni original ya Harmonize, ilikuwa inakwenda kwa jina la Deka, na hii ngoma iliweza kufanya poa sana katika mitandao pia katika platform mbalimbali, na jana imeweza kutoka video ya Deka ambayo tumeona kuwa imekuwa na maudhui tofauti. Harmonize ameweza kuonyesha maudhui mbalimbali ikiwa mojawapo basi video inaanza akiwa na sini ambayo anapita sehemu akiwa anaendesha pikipiki na anampita mtu ambaye alikuwa yuko na mpenzi wake wako sehemu anafanya makeup, lakini ule demu kumuona Harmonize basi anapagawa au anaachana na ule jamaa yake. Na kitu kibaya zaidi au kikubwa ni kwamba Kenya amehusika. Director Kenny ambaye alikuwa Wasafi na aliweza kuja kutofautiana na kina Diamond Platnumz, crew zima ya Wasafi ile, na akaweza kuchomoka kule, ndiye amehusika pia kutengeneza hii video. Na Harmonize pia ameonyesha ndinga alizomzawadia Kajala nini, vitu vikali kama hivyo, jinsi gani basi anavyoweza kumhudumia mtoto wa kike na mtoto wa kike anahitaji kuhudumiwa kitu gani. Oya, ngoma iko kwenye trending, ina masaa 24 imeingia kwenye trending na inashika nafasi ya pili. Imekuwa na viewers ambao ni milioni 2.7. Vipi baada ya siku 2 au masaa machache mbele itaweza kuingia kwenye trending namba 1 au itakuwaje? Mastori mengine, vitu vingine vitakavyo trending ni hapa hapa. Karibu sana, subscribe Kiswahili TV.